Mzee Martin hana haki ya kulifikia eneo mpaka sasa, hana takwimu. Anasema anasikia kwa Wasamaria wema wakimpa taarifa. Kimsingi hiyo pia inamkosesha haki yake ya msingi na anahitaji sapoti ya kulijua eneo lake. Dosari ya pili ni kutofautiana kwa takwimu. Mzee Martin anasema hawa watu walikuwa sita tu, na hayo maendelezo anayoyataja ni madogo sana, na kutoka watu sita kuambiwa kuna watu 200 mpaka 700 nayo ni dosari. Maana yake ni kwamba kwa sababu hizo mbili, eneo la kumaliza huu mgogoro kukaa na Toglo sio mahali sahihi. Azma na nia yangu ya kufikia busara ya jambo hili iko pale pale. Jumatatu saa 4 asubuhi, Mzee Martin, kama ufiki eneo hilo utaenda na mimi, tutaenda wote na kamati ya ulinzi na usalama na wewe na familia yako yote, tufike hilo eneo tulione kwa mipaka yake, tujiridhishe tukiwa na wewe na mpate hiyo haki ya kufika katika hilo eneo, ili na wewe kama habari unaoambiwa na hao Wasamaria ni kama ni za kweli ama za uongo, kama maendelezo yaliyofanywa yamefanywa hao ya kufanywa, uwe na uhuru kabisa wa kulijua eneo lako tukiwa na mimi na kamati nzima ya ulinzi na usalama. La pili, kwa nyie ambao mnalalamikiwa, mwenyekiti uliyekuja kuongea hapa, na waomba siku ya Jumatatu kila aliyeuziwa asimame kwenye eneo lake. Wote hao watu tuje tuwajue wako wangapi, tujiridhishe, kila mtu asimame kwenye eneo lake na dokumenti yake, iwe ya kuuziwa kienyeji, iwe umeshapata hati. Lakini naamini hati utakuwa mtu huwezi kupewa hati juu ya hati. Kwa hiyo kila mmoja na karatasi yake kwenye eneo lake. Kesi ya shamba hufanyika shamba. Ardhi ipo, lakini ubinadamu upo. Mnaweza mkafikia suluhu, lakini hamuongei. Lakini ni bora tulimalize, lakini kila mmoja awe yuko salama. Mimi na hakika tutafika tu mwisho. Jumatatu sio mbali, usiku wa deni haukawii kucha.